Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Hemed Suleiman Abdulla amefungua mafunzo elekezi ya viongozi wa ngazi ya matawi na wilaya kwa jumuiya ya wazazi wilaya ya Mjini. Mafunzo yenye lengo la kuwajengea uwezo viongozi wa jumuiya ya wazazi kwa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kutetea utendaji wa chama na uwajibikaji katika kuwatumikia wananchi. Akizungumza katika mafunzo hayo, makamu amewataka viongozi hao wapokee mafunzo hayo vizuri ili kuhakikisha baadaye wanayasambaza na kuyasimamia kwa vitendo katika ngazi za chini ili kufikia lengo la serikali la kukuza uchumi wa nchi kwa kupitia uchumi wa buluu. Hivyo wazazi ni vyema kuwaandaa vijana mapema.
Lengo la mafunzo haya ni kuwajengea uwezo viongozi wa jumuiya ya wazazi wa ngazi mbalimbali kwa ajili ya kuchochea utendaji wa chama chetu na uwajibikaji katika kuwatumikia wananchi. Hivyo na kuombeni sana tupokee mafunzo haya huku tukielewa kuwa tuna dhima kubwa ya kuyafanyia kazi kwa mustakabali wa taifa letu. Mafunzo haya ni mafunzo ambayo tunayapokea, lakini baadaye lazima tuyasambaze katika ngazi zetu za chini na kuyasimamia utekelezaji wake kwa vitendo. Ndugu wanachama wenzangu, tunafahamu kuwa nchi yetu inaingia katika mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kuweka kipaumbele kikubwa katika uchumi wa kutegemea rasilimali ya bahari, yaani uchumi wa buluu. Ni wazi kuwa kupitia uchumi huo unaojumuisha uvuvi wa bahari kuu, ujenzi wa viwanda vya kusindika samaki, utafutaji na uchimbaji mafuta na gesi, utalii, tutaweza kuongeza pato la taifa letu. Sambamba na hilo, tutaongeza idadi ya ajira kwa vijana wetu kama tulivyoahidi wakati wa kampeni ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, ambapo tulisema kwa tutazalisha jumla ya ajira zisizopungua 300,000 kwa vijana wetu.
Aidha, makamu amewataka wazazi kuungana kwa pamoja na kupaza sauti zao kwa pamoja ili kulaani vitendo vya udhalilishaji ambavyo vimeonekana kuendelea kuzidi siku hadi siku, lakini pia na matendo mengine yasiyokuwa na maadili mazuri katika nchi.
Jumuiya hii ya wazazi imepewa jukumu na chama kikatiba la kusimamia elimu, malezi, uchumi na mazingira. Kwa upande wa malezi, jukumu hili ni la viongozi wa jumuiya ya wazazi. Sehemu hii ya malezi inatisha, kwani vitendo vibaya vya kinyama wanavyofanyiwa watoto vimekithiri. Ni wakati wazazi tupaze sauti zetu kuvikemea na tuungane pamoja kuvilani vitendo hivyo. Matukio ya udhalilishaji wa wanawake na watoto yanaendelea kuzidi siku hadi siku katika jamii yetu na taifa kwa ujumla. Vitendo vya ubakaji, ulawiti, mapenzi ya jinsia moja, kutelekezwa kwa wanawake na watoto, mimba za utotoni na matukio mbalimbali ya uonevu kwa watoto na wanawake katika jamii yetu yanaendelea kukithiri. Naomba niwakumbushe kwamba majukumu haya ambayo tumepewa kikatiba tunapaswa tuendelee kuyasimamia vyema ili nchi yetu tuweze kuwa na taifa bora lenye maadili mazuri ya kuweza kufanya kazi kwa masaa yote kwa ajili ya kuleta tija ndani ya nchi yetu.
Akimkaribisha mgeni rasmi katika mafunzo hayo, makamu mwenyekiti taifa Haidari Haji ameomba taratibu zifuatwe kwa wale wanaofanya vitendo vya udhalilishaji wachukuliwe hatua zinazostahiki ili kuweza kutokomeza changamoto hii, na kumwomba makamu kuangalia jumuiya ya wazazi nao wawe sehemu ya uchumi wa buluu na sio vijana tu.
Niseme kwamba kuna mambo ya udhalilishaji wa kijinsia na watoto, na sisi tunadhilika sana masuala haya. Naomba taratibu zifuatwe na zichukuliwe, na wanaokamatwa na mambo haya basi wachukuliwe sheria zinazostahiki, sio tukae kitako kimya tusubiri tu polisi sijui nani, lakini zichukuliwe hatua. Hilo naliomba sana.
Akieleza lengo la mafunzo elekezi, katibu wa wazazi wilaya Shamila Anthony amesema kuwa wameamua kufanya mafunzo hayo ili kuweza kuwanoa vizuri viongozi wa matawi hadi wilaya ili waweze kutekeleza vyema wajibu wao kwa kuweza kushiriki vyema katika utekelezaji wa kazi zilizopo, pamoja na kusema kuwa kama jumuiya ya wazazi wanayo wajibu wa kupiga vita mporomoko wa maadili katika jamii kama matumizi ya madawa ya kulevya, udhalilishaji kwa watoto, rushwa, mapenzi ya jinsia moja na mengine mengi. Kwa kushirikiana wataweza kuwatia hatiani wale wote wanaodhalilisha, pamoja na kutoa wito kwa wanaosimamia kesi hizi.
Katika kutekeleza na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Umoja wa Wazazi wa Wilaya ya Mjini tumeamua kufanya kwa maksudi mafunzo ya elimu elekezi kwa kuweza kuwanoa ipasavyo viongozi wetu wa matawi hadi wilaya ili waweze kutekeleza vema wajibu wao katika kuhakikisha wanashiriki vema katika utekelezaji wa kazi iliyopo. Ndugu mgeni rasmi, katika mafunzo haya tutakuwa na mada maalum ya mafunzo kwa viongozi wetu, nazo ni namna ya kuandaa taarifa ya kazi, jinsi ya kuandaa muhtasari na vikao, uongozi na majukumu ya viongozi wa chama na jumuiya zake, uchumi wa bluu kisiasa na kiuchumi, kijamii na kimazingira, changamoto za udhalilishaji wa kijinsia katika jamii.
Kauli mbiu katika mafunzo hayo inasema kuwa tushirikiane kwa pamoja kupiga vita udhalilishaji. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.